First of all, I would like to thank the Almighty because we had a long journey from Mbeya. We reached yesterday evening. We've already relaxed well. We've done a lot, some recovery for our match against Simba tomorrow. I think we still have one more training session in the evening. So from there, we'll know where we are and what we want to do against a strong team like Simba, but we are ready. I think tactically we are good. Physically, we are good. But what now is remaining is the tactical part of it, because I think Simba is a big team. It has good players, good quality. But what we are basing our preparation on is collectively how we can manage to control the moments of the game. It's been true, we've not been scoring as many goals as we wish, but at the end of the day, you see, when we concede, it's normally individual mistakes. It's not a collective mistake as a group, as defending. But we've tried to work very hard in the defensive organization. So hopefully today, tomorrow, we won't make the same mistakes we've been making before. And hopefully if we do that, we won't concede. Then two, I think sometimes it's very, very unfair, because when you look at the reasons which were given by the authorities why we can't play in Mbeya, because I think if it's all about the fans and the players' security, and then the pitch also is not playable, that can warrant a ban on the pitch. But this was something to do with the vicinity of the pitch. So I don't know why it was done. And it's always good to play in front of your fans. No team would like to play away from its own fans. So sometimes it's unfair for some teams, because at the end of the day, you are supposed to play an equal number of matches away from home and equal number of matches at home. So when it comes at the end of the season and you've played more games away from home, because you've been playing at home, in quotes, away from home, so sometimes it's difficult. And we would have loved Simba to come and play in Mbeya, because even there, there are players or young players who will be motivated by seeing Simba playing there. There are very many fans who can't make it to come to Dodoma to see Simba play against their team. So it could have been much easier and very good for them to see Simba in Mbeya. So I think that's something which should be looked into. But all in all, I think we are prepared. We are prepared. We are very prepared to face Simba. As much as Simba is a big team, no doubt about it. But I think my team, the players are well motivated. It's a kind of a game where if you can't motivate yourself as a player, then where do you want to motivate yourself? Because Simba is a big team. If you can play well against Simba, that means you are a good player. And that's what we are coming to do tomorrow.
Lakini cha pili, kuelekea katika mchezo wetu wa kesho, ni mchezo wetu mgumu, lakini mchezo wetu muhimu sana kuelekea katika kuweza kutafuta pointi tatu muhimu sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo wetu wa kesho kwa kuwaheshimu wapinzani wetu, kwa sababu mkubwa ni mkubwa tu always, kwa hiyo lazima tumheshimu. Kwa hiyo tunapoenda kupambana na mkubwa, kwa hiyo lazima tujiandae sisi kisaikolojia vizuri, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo wa akili tofauti na michezo mingine yote. Kwa hiyo mchezo wa kesho ni mchezo wa kutumia sana akili na nafasi. Tutapata nafasi, tunaweza tukapambana katika kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mpira sasa hivi umebadilika of course. Tuliko toka nyuma kule ule mpira wa power play, ndio maana tukiangalia sasa hivi wachezaji wengi sana wamebadilika. Of course katika kipindi cha nyuma ile mpira gwaride, wachezaji ambao tumebakia sasa hivi Prison I think tupo kama wanne. Kwa hiyo mpira umebadilika, hata walimu naona wamebadilika, na sisi sasa hivi tunachukua walimu kutoka nje. Kwa hiyo mpira unabadilika, lakini sometimes tunapoingia katika ile power play ya kuweza kupambana, tunapambana. Kwa hiyo jua hilo, sisi kama wachezaji viongozi au mimi kama mchezaji mwandamizi, huwa mara nyingi sana tunajaribu kuongea na wenzangu wote kuhusiana na mchezo husika ambao unakwenda kuelekea, tuwe focused, tuna mechi ambayo tunaenda kukutana nayo. Lakini kikubwa tunamheshimu mpinzani wetu.
Nikija kwa kaka pale alizungumza kuhusiana na venue ya uwanja kubadilika, it's true kwamba inaweza inakachanganya kabisa, lakini so ukiangalia uwanja wetu wa nyumbani kidogo umepata shida juu ya hizi mvua zinazokuwa zinaendelea, lakini as long kama sisi wachezaji match chuad tunaweza tukapambana katika mechi sehemu yote. Ukiangalia Prison ni timu kongwe so far, ukiachana Simba Yanga, sisi ni timu kongwe pia. Kwa hiyo imani kila sehemu sisi tuna mashabiki, sema wingi wa mashabiki tutatofautiana. Kwa hiyo mental kwa kila mchezaji yuko sawa. So kwa hiyo tutoa hofu tu kwamba kila mchezaji yuko sawa kiakili kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. As long wa mwisho sisi kama wachezaji tunapoteza sana nafasi. Of course mpira ni mchezo wa bahati. Tunaweza tukatengeneza hata nafasi 100 lakini isiweze kupatikana hata moja. Lakini kwenye kuendelea kupambana na tunahamasishana sana. Kwa hiyo mpira ni mchezo wa bahati, siku ya siku tutabahatika kama ilivyokuwa mechi iliyopita na Namungo, walitutangulia mbili so far, bahati ikaja kwetu pia tukaweza kugola goli zote tatu. Kwa hiyo ni vile ambavyo tunakuwa tumejipanga na kuweza kupambana katika mechi husika. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji kujiandaa, tumejiandaa vizuri. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kulala salama na kuamka salama kuelekea katika mchezo wetu wa kesho.